Tutakwenda mapumziko kidogo, alafu baadaye tutakuja kuuliza maswali kwa sababu tumepata maswala mbalimbali. Moja hapo Sheikh amezungumzia elimu ya cosmology ndani ya Qur'ani, ameelezea na hapa tumesikia masuala ya geology. Ni swali ambalo aliuliza huyu Myahudi, kwa sababu nilimuuliza swali kwamba kuna kafiri yoyote labda alikwenda kumuuliza Mtume swali lolote la kisayansi, akasema jibu ni huyu Myahudi. Na sasa labda tu swali la kabla tujakwenda mapumziko niulize kwamba sasa kwa nini shekhe, tafiti hizi kubwa za kisayansi zimetokea nchi za Ulaya, lakini asili inaonekana kabisa elimu hii imetokea huu upande wa tuseme nchi za Kiarabu ambapo Mtume sasa ndipo alipopatikana huko. Sasa kwa nini sasa isingekuwa sasa wanasayansi wengi watokee huku katika nchi za Kiarabu na matokeo yake wanasayansi wengi watokee katika nchi za kimagharibi? Kuna katika historia kuna taarifa yoyote kwamba labda walikwenda kusoma au kuna hila ilifanyika ya kuchukua vitabu vyetu au namna nyingine yoyote?
Kwanza kuna kanuni katika ukoloni au katika siasa. Moja katika kanuni za wanasiasa, unapopinduliwa mfumo wa siasa fulani ambao ulikuwa ukitawala, basi fahamu vile vizuri vya ule mfumo vitachukuliwa na kufunikwa na vingine vitakuwa vinaondoshwa kabisa visitajwe. Historia inaonyesha ndio hivyo. Kwa mfano watu wa sayansi wanamkubali sana Ibn Sina. Ibn Sina katika historia ndio ambaye aligundua ndege na hii modern medical science hii inatokana na Ibn Sina.
Ibn Sina alikuwa ni mtu wa taifa gani?
Ibn Sina nadhani alikuwa ni mtu wa Tunisia, maeneo kama hayo, sina hakika sana, lakini tosheka kwamba huyu ni si mtu wa magharibi.
Maana hakutoka nchi za magharibi.
Ndio maana neno kuna ibnu
Sawa.
na huu sasa, moja ya hila iliyofanyika ni kumbadilisha jina, wanamwita Venice bila shaka Vesin. Vesin. Sasa hapo huwezi kujua, lakini mwangalie Imam Ghazali rahmatullahi alayh ni katika wanafalsafa ambao wanaokubalika sana ulimwenguni, lakini wanamuitaje? Wanamuita the Gozo. The Gozo. Ndio hiki ninachokuambia kwamba inapotokea utawala fulani huwa unapindua vile vitu na kuvichukua. Sasa kwa nini tuna ujasiri wa kusema hivi? Reference kubwa ujasiri huu wa kwamba Uislamu ndio asili ya elimu zote zenye manufaa, bila kumtaja Muislamu, kwa sababu ukiangalia katika Almafatihu Saada ya Ibn al-Qayyim al-Jauzi, yeye anasema kwamba asili ya elimu zote zenye manufaa ni manabii, ni mitume. Lakini sasa ukiondoka huko ni kwamba ukiangalia kitabu cha kimagharibi kinachoitwa The Great Atlas of Discovery kilichoandikwa na Mwingereza anaitwa Grant Nail. Huyu moja kwa moja anasema kwamba Uislamu ulitangulia elimu zote kabla watu wengine hawajajua chochote kuhusiana na elimu, basi Uislamu ulishatangulia elimu zote. Rejea The Great Atlas of Discovery. Hizi zinaweza zikawa za aina nyingi, lakini nzuri ni ya Grant Nail. Grant Nail ndio anaeleza hivyo, anasema Waislamu walijua Tangu karne ya 12 elimu zote hizi ambazo hivi sasa ndio kabla watu wengine hawajajua hizi elimu. Lakini haya maelezo kwanza yana mapungufu. Ukweli ni kwamba ni Uislamu ulikuwa unajua elimu zote kabla ya watu wengine wote kujua. Hili liko sahihi, lakini tangu karne ya 12 ndio wameanza kujua hii sio sahihi. Sasa tumesema karne ya 12 ndio anazaliwa Ibn Kathir, eh? Lakini Ibn Kathir huyu ni mtu wa juzi kwa kina Imam Shafi rahmatullahi alayhi, eh? Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kabla Uislamu ulikuwa na tangu Uislamu uwepo hapo ulimwenguni tuseme, ni tayari kuna upana wa elimu na kuna mambo ambayo unaonekana hivi sasa ukisoma katika tarikhi za Kiislamu, ukisoma Qur'ani ndio utajua kwamba Uislamu ulikuwa una taarifa za elimu nyingi kabla. Kwa mfano, angalia civil engineering. Civil engineering, wewe nenda kwenye kisa cha Balkis kutekwa na Nabiullahi Suleiman alayhi salam, yeye na ikulu yake. Tunaelezwa katika Qur'ani kwamba falamma raatuhu hasbatuhu luja, alipoona ile ikulu, wanaambiwa udkhulu sarha, kwamba ingia kwenye hiyo ikulu. Kwa ufupi sasa ikulu ni ile jengo la Nabiullahi Suleiman, eh? Sasa alipoiona asema, alipoona pale asema alidhani ni dimbwi la maji, akanyanyua nguo yake juu akijua kwamba anaingia kwenye dimbwi la maji, lakini aliambiwaje na Nabii Suleiman? Innahu sarhun mumarradun biqawarir, kwamba ni ikulu hii ambayo imesakafiwa, ni jengo ambalo juu yake hivi chini hapa limesakafiwa na nini? Na vioo. Kawariri ni vioo, eh? Ni mambo ya ni teknolojia juu kabisa. Kwa hiyo yeye alipokuwa anaona zile kenchi anaziona chini kwenye kawariri, akadhani kwamba hili ni dimbwi la maji, kwa sababu maji ndo kawaida unaweza ukaona cha juu ukakiona kwenye maji. Kwa hiyo teknolojia kwake ilikuwa ni ngeni, lakini kama Nabiullahi Suleimani alayhi salam katika kipindi chake kumeweza kutengenezwa floor ambayo ni ya kioo kitupu. Kutengeneza kioo mpaka sasa hivi lazima ujue chemical engineering, ndivyo sivyo?
Mm.
Chemical engineering maanake ujue chemistry, lakini pia ujue hesabu, ili uhesabu vizuri, ili ujue kwamba mtu atakaye kanyaga mwenye uzito kiasi fulani watu ambao atakao kanyaga hatovuruga hii, hatopasua. Kwa hiyo utaona kwamba teknolojia ilikuwa ya juu sana, ambapo mpaka sasa pia inawezekana haijafikiwa. Saidi ibn Jubair anasema, ambao ukisema Said ibn Jubair ni moja katika tabi'in ambao ni katika wanafunzi wa Abdullah ibn Abbas. Huyu Said ibn Jubair katika moja ya maneno yake akimzungumza Firaun anasema ikulu yake ilikuwa na ghorofa 1000. Sasa maneno haya ukitaka kuyaamini ya Firaun, ya Said bin Jubair, kwanza kwa sababu ni tabi'in na ni katika watu ambao ni wema, eh? Sisi Waislamu hatuna mashaka nayo, lakini mtu wa logic kwamba ghorofa 1000 tunaweza tukaamini vipi? Unaweza ukampeleka kwenye piramidi za Misri ambazo pia ni majengo ya kifirauni ambayo mpaka leo hakuna teknolojia ambayo imefikia mapiramidi ya Misri ambayo yalikuwepo tangu wakati wa Firauni, kuonyesha kwamba hapa ninachotaka kukifuta ni kwamba hawa wanaosema kwamba ndio wamekuja kuleta mapinduzi ya elimu, kwa maana sasa tuwafuate, tuwanyenyekee, tuwaabudu, kwa sababu wao ndio wameleta mapinduzi ya kielimu katika huu ulimwengu. Sayansi ilikuwa haipo na nini. Angalia civil engineering Inayozungumzwa katika Qur'an, lakini na mfano wa mengi katika hayo yapo katika Qur'an, kuonyesha kwamba ulimwengu tuliokuwa nao umetumika uongo kufukia mazuri ambayo yaliokuwepo, kwa sababu Uislamu uliwahi kutawala karne 8 katika ulimwengu huu, ambao nadhani hakuna mfumo umeshafikisha karne 8 hivi sasa tangu kutawala, lakini Uislamu ulitawala karne 8, lakini Uislamu baadaye ukaja ukaanguka. Kuanguka katika kwa tawala za Kiislamu, mengi mazuri ya Uislamu ikiwa ni pamoja na elimu ilichukuliwa ikataifishwa na Waislamu, tukaonekana kama sio watu wa maana, hatuna elimu.
Tunakwenda mapumziko, lakini tutakapokuja kuna maswali tutakuja kuuliza, na kama alivyoeleza Shekhe historia ya elimu, nimezidi kurudi nyuma na kushawishika sana kuuliza mengi, kwa sababu kuna kanzu ile ambayo katika kisa cha Nabii Yusuf na ndugu zake, kuna kanzu ile ambayo alikuwa amevaa Nabii Yusuf ilikuja kutoatoa madoadoa ya damu kurudisha kwa baba yao. Sasa pia tutataka kujua ile kanzu, maanake ni teknolojia pia kutengeneza nguo na kushona nguo kama nguo ni teknolojia pia, lakini pia ile kanzu ilishonwa shonwa na mashine za namna gani kwa kipindi kama hicho, labda ipo elimu ilikuwepo nyuma ya ushonaji, ya kutengeneza nguo na ushonaji. Tutakuja kuuliza swali kama hilo, lakini pia tutakuja kuulizia Mtume ameelezaje kuhusiana na taaluma ya nyota na magalaksi yaliyokuwepo juu, lakini pia tutakuja kuuliza elimu inahusiana na moto uliokuwepo baharini. Tulikusikia walizungumzia kwamba kuna moto baharini na namna wanasayansi walivyozungumza moto wa baharini. Haya tutakuja kuuliza baada ya mapumziko ya kipindi hichi.